Jana msanii Diamond Platnumz alitangaza ataachia video ambayo inapatikana kwenye EP yake ya 4. Moja kati ya jambo ambalo pia mashabiki wake waliweza kulisubiri kwa hamu. Sasa tunafahamu pia trending story ambayo ilikuwepo ni ya Harmonize na Kajala, kwa sababu tuliona Harmonize kamweka Kajala kwenye bango, lakini pia alikuwa anamuomba warudiane, moja kati ya jambo ambalo watu wengi sana wamelizungumza kwenye mitandao ya kijamii. Sasa nimekutana na baadhi ya comment na zinasema kwamba huenda Diamond Platnumz ameogopa kuachia video yake kwa sababu ya kile ambacho kilikuwa kinaendelea, na huenda isingefuatiliwa kwa sababu attention kubwa ilikuwa kwa Harmonize. Kuna ukweli kiasi gani? Na unaona muziki wa Tanzania bila kiki hauwezi kufika sehemu yoyote, kwa sababu kama jana Diamond Platnumz ametangaza kuachia video yake ambayo inapatikana kwenye EP ya 4, lakini ameshindwa kuiachia, na aliandika kama unavyoona hapa, aliandika kwamba kuanzia saa 6 mpaka saa 12 hapo katikati ataachia video yake ambayo inapatikana kwenye album ya 4, video yoyote ambayo angeweza kuitoa kwenye albamu hiyo, kwenye list hiyo. Sasa ameshindwa kuitoa, na wengi wanaamini ameshindwa kutoa kutokana na kile ambacho kinaendelea kwa sasa. Tunaona jinsi ambavyo Harmonize ameishika mitandao ya kijamii, kila unapozunguka huku utakutana na Harmonize na Kajala, ukienda huku utakutana na Harmonize na Kajala, mara Harmonize na Paula. Mambo yamekuwa ni mengi sana ambayo ameweza kuyafanya Harmonize kwa muda mchache, na ameweza kumake headline. Kila mmoja amekuwa akifuatilia na kutamani kufahamu ni kitu gani haswa ambacho kinaendelea kati ya mapenzi ya Harmonize na Kajala. Na tunafahamu Diamond Platnumz tayari ameshaachia nyimbo yake moja ya video ambayo inapatikana kwenye albamu yake ya 4 ambayo inafanya vizuri mpaka saizi, iko trending na ina views zaidi ya milioni 1, na kiukweli ni moja kati ya video kali sana, video ambayo production yake imefanyikia Nigeria, na ni video ambayo ina ujumbe mkubwa sana, video ambayo ina maudhui ambayo watu wengi wameweza kuenjoy kuitizama, kwa sababu ukiangalia mule ndani hakuna masuala yale ya utupu, nguo za hovyo hovyo hazipo. Fine imefanya vizuri sana kuanzia kwenye audio mpaka kwenye video. Huenda Diamond Platnumz ameogopa kuachia video nyingine kutokana na trending story ambayo inaendelea kwa sasa ya Harmonize pamoja na Kajala. Na hii imekuwa kubwa sana kwa sababu wasanii hawa wamekuwa wakitegeana. Diamond Platnumz amekuwa akimtegea Harmonize, lakini pia Harmonize amekuwa akimtegea Diamond Platnumz. Tunakumbuka kipindi ambacho Diamond Platnumz aliweza kutangaza kuachia albamu yake, lakini hajaachia album mpaka leo. Badala ya kuachia album akawa ameachia EP, lakini Harmonize naye pia vile vile alikuwa ametangaza kuachia album, yeye akawa ameachia. Yani walikuwa wametangaza siku ambazo zilikuwa zinaendana, lakini mmoja akaamua kupiga tarehe mbele, alafu then mwingine akaamua kuachia. Kwa hiyo ni watu ambao wamekuwa wakisikiliziana, kila mmoja amekuwa akimsikilizia mwenzake anafanya nini, alafu na yeye ndio afanye, jambo ambalo mashabiki wengi saizi wamekuwa wanatamani kutafuta mshindi ni nani kati ya Diamond Platnumz na Harmonize, ingawa tunafahamu kila mmoja na nafasi yake. Ukizungumzia nafasi ambayo yuko nayo Diamond Platnumz ni kubwa sana, lakini pia ukizungumzia nafasi ambayo anaendelea kuitengeneza Harmonize pia na yenyewe ina thamani katika namna yake ambayo ameamua kuitengeneza. Ni moja kati ya jambo ambalo limeweza kuwafanya watu wengi sana wakawa wanahoji kwa nini Diamond Platnumz hajaachia video ambayo alitangaza ataachia. Na yeye ameanza kuwa na tabia kama za Harmonize, kwa sababu tunafahamu Harmonize ndio msanii pekee ambaye amekuwa akisema nitatoa kitu fulani siku fulani, lakini kinakuwa hakitimii siku hiyo ambayo ametangaza kwamba atakitoa. Na of course mashabiki zake wameshazoea kuona hivyo na wameshazoea kwamba Harmonize ni mtu wa aina gani. So kwa Diamond Platnumz kushindwa kuiachia video ambayo alitangaza ataachia, hii imeweza kuwekwa kwenye upande ambao ameogopa hii trending story, ameogopa story ya Harmonize ambayo kwa sasa inaendelea na imeshika kasi kwa asilimia 99.9, ambayo kila mmoja amekuwa akitamani kuifuatilia na kutamani kufahamu kile ambacho kinaendelea. Lakini pia nikusogezee tu hizi za karibu ambazo tumekuwa tukizipata hapa na pale kuhusiana na kile ambacho kinaendelea baina ya Kajala pamoja na Harmonize. Imekuwa ni story kubwa, lakini ni story ambayo mwendelezo wake huenda kuna mmoja atalia zaidi, kwa sababu inavyoonekana upande wa Kajala Hakuna kinachoendelea kwa jinsi ambavyo tunayaona mambo, na huenda Kajala hana kabisa time na kile ambacho Harmonize anakifanya kwenye mitandao ya kijamii, kwa sababu ukifuatilia vizuri Kajala baada ya mambo yote hayo ya Harmonize kuyafanya, yeye akawa ameposti jambo la Rayvanny. Tunafahamu Rayvanny ameweza kupata shavu huko, kaingia kwenye magoldi, unajua zile. Kwa hiyo ni moja kati ya jambo ambalo Kajala yeye ameendelea kuposti na kusapoti muziki wa Rayvanny ambaye tunafahamu ana date na mtoto wake. Kwa hiyo swala ni tofauti kabisa jinsi ambavyo watu wanaona labda huenda Harmonize anaweza akapata chochote kutoka kwa Kajala, labda msamaha unaweza ukawepo, lakini Kajala mwenyewe ndo kwanza ameendelea kumsapoti Rayvanny, Vanny Boy, na tunaona hiyo, na tumekuwa tukizoea kuona jinsi ambavyo mambo yamekuwa yakienda huko kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia tumekuwa tukifuatilia zaidi hiki ambacho kwa sasa kinazidi kuwafanya watu wengi sana wafuatilie ukaribu wa Harmonize pamoja na Kajala. Lakini tunaambiwa kwamba Harmonize ametuma baadhi ya watu waweze kwenda kumsaidia ili aweze kuombewa msamaha na kusamehewa na Kajala, lakini watu na wenyewe tunaona pia wanatoa maneno nje. Kwa hiyo siri zinazidi kuvuja na mambo yanazidi kuwa makubwa, mambo yanazidi kuwa tofauti kabisa na vile ambavyo wengi waliamini kwamba yanaweza yakawa. Kiukweli tusubiri hii story itaenda vipi, lakini story kubwa ni kwamba watu wanasema na vile ambavyo wewe unaona inaweza ikawa na ukweli kiasi gani kwamba Diamondplatnumz ameogopa upepo wa Harmonize ambao kwa sasa umekuwa ni mkubwa sana, na Harmonize ameweza kuwateka watu wengi sana kwenye vichwa vya habari. Kila mmoja anazungumza kuhusiana na Harmonize kumwomba msamaha Kajala, Harmonize kutaka kurudiana na Kajala, Harmonize asamehewe na Kajala. Watu wengi sana wameendelea kupiga hiyo kampeni ambayo imekuwa kubwa sana mpaka sasa hivi ni kampeni ambayo inashika namba 1 hapa nchini Tanzania, na tunafikiri pia hata huko East Africa watu wameendelea kufuatilia kile ambacho kinaendelea. Bango limezidi kuwa kubwa sana na bango linazidi kuwafanya watu wafuatilie kile ambacho kinaendelea baina ya lovers Kajala pamoja na Harmonize. Unahisi itakuwa rahisi zaidi kwa Harmonize kurudiana na Kajala? Lakini pia nikwambie tu hili ambalo linaendelea limemfanya Diamondplatnumz ashindwe kutoa video inayopatikana kwenye albamu yake. Niambie kwenye sehemu ya comment hapo chini. Lakini pia kwa wewe unapaswa kusubscribe na kutufollow kwenye mitandao yote ya kijamii, Facebook, Instagram na Twitter as Bongo Touch. My name is JS.